ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuanza kuzungumza nanyi juu ya tuliyoandaa leo, nachukua fursa hii kutoa shukurani kwenu nyote kwa dhana njema juu yangu kwa kuweza kuhudhuria mkao huu wa leo ambao bila shaka sote tumekusudia kufaidika na haya ambayo yameandaliwa. Kwa hiyo nawatakieni kila la kheri na waombea Mwenyezi Mungu awalipe kwa hilo, na hasa kwa uongozi wa msikiti huu ambao umenipa fursa. Kwa hakika ninahisi kama niko nyumbani, kwa sababu nyuso zote ninakuta ni nyuso za ndugu zangu ambao tuko katika hali ya mazingira mamoja, ada moja, tabia moja. Kwa hiyo naamini kwamba nitakayozungumza yatakuwa yanaeleweka, hasa kwa vile tunazungumza lugha ya nyumbani ambayo ndiyo tuliozaliwa nayo na kulelewa nayo na kusomea. Kwa hiyo nawatakieni kila la kheri na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe taufiki mimi na nyinyi, ili tuondoke hapa tukiwa tumesikiliza maneno ya haki na ya kweli, na Mungu atujalie tuweze kuyafuata. Ndugu zangu katika imani, maudhuu ambayo ningependa kuzungumza nayo leo nanyi takriban itafanana kiasi fulani na maudhuu ambayo nimeanza kuizungumza katika Masjidi Sunna siku ya pili iliyofika. Kutokana na umuhimu wa maudhuu hii, nimeona ni bora tuikariri na tuweke maneno mengine ya ziada ya faida, kwa sababu ni maudhuu ambayo inataka kutukumbusha umuhimu wa imani katika matendo yetu, na kwamba moja ya sababu tutagundua katika mazungumzo yetu ya kudhoofika kwa umma wa Kiislamu kwa ujumla katika maisha yetu Waislamu ulimwengu mzima, bila kujali tulipotoka, inaonyesha udhaifu wa imani umechangia kwa kiasi kubwa mno katika kuzorotesha mambo ya Waislamu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu katika sura Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkar ulul albab. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya hii kwamba kitabu tumekuteremshia wewe, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, kitabu tumekuteremshia wewe, ndani yake kina baraka nyingi, kitabu chenye baraka. Liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake, ishara na dalili zilizomo ndani ya Qur'ani, ili Waislamu wapate kuzingatia. Waliyatadhakkar ulul albab, na wapate kuwaidhika wenye akili. Aya hii ndugu zangu, kwa mtu ambaye anaisoma kwa kuizingatia aya hii, itakuwa ni namna ya kuamsha hamasa ya kila mwenye kusoma kitabu hiki, kwamba moja ya wajibu mkubwa wa kukisoma kitabu hiki ni si kukisoma tu, bali tunatakiwa tukisome kitabu hiki, yaani Qur'ani tukufu, kwa mazingatio na tuwaidhike na yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Na pindipo tukifanya hivyo, basi tutahesabiwa sisi ni katika wenye akili, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu mwisho wa aya hii, waliyatadhakkar ulul albab, na wapate kuaidika wenye akili. Katika kufasiri aya hii, baadhi ya wanachuoni wameyachukulia kwamba mwenye kukisoma kitabu hiki, kwanza yule ambaye hakisomi, basi wanasema faqad hajarahu, atakuwa amekitupa kitabu hiki, amekihama. Ama yule ambaye anakisoma akawa hajui yaliyomo ndani yake, lakini anakisoma majapi, basi pia wanasema faqad hajarahu, pia atakuwa amekihama kitabu hiki. Au yule ambaye amekisoma ikawa anaelewa na kuyazingatia yaliyomo, lakini akawa hayafuati, basi pia anaambiwa faqad hajarahu. Kwa nini? Kwa sababu kitabu hiki kimeteremshwa, Mwenyezi Mungu anasema kina kheri nyingi ndani yake na ni mwongozo kwa wenye kumcha. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Alif Lam Mim, hicho ni kitabu kisichoshaka ndani yake na ni mwongozo kwa wenye kumcha. Kisema neno mwongozo ni kwamba mtu anafaidika na yaliyomo ndani ya kitabu hiki, halafu anatekeleza, na ndani ya kutekeleza ndiyo hupatikana baraka nyingi na kurehemewa, kama ilivyokuja katika aya nyingine, hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Hiki ni kitabu kina baraka nyingi, hivyo kifuateni na mcheni Mwenyezi Mungu kwacho ili mpate kurehemewa. Ukweli ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuelewa uzito wa kitabu hiki kwamba ni kitabu ambacho kimekusudiwa kumuongoza mwanadamu, Qur'ani tukufu. Himma ya kwanza aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara baada ya kuhamia Madina na kupata utulivu katika nchi ambayo yeye alikuwa ndiye mtawala wake, alichokifanya ilikuwa kila aliyehamia Madina baada ya yeye kuhama, alimchagulia mmoja katika Waislamu ambao tayari wametangulia kuhama au ni wakazi wa Madina kuwa ni mwalimu wake wa Qur'an. Ilikuwa kila ahamiaye Madina, basi wewe njoo na wewe njoo, msomeshe ndugu yako Qur'ani mpaka aijue na itekeleze. Hali hii ilipelekea watu wa sira na tarehe wanasema ilikuwa mtu akipita katika mji wa Madina ni usiku, basi husikia vumo la Qur'ani likisomwa katika majumba na misikitini, mfano wa vumo la nyuki. Kila mtu akipita katika mji wa Madina, basi anasikia ni nini? Watu wanasoma Qur'ani majumbani, ima kwa njia ya kuisoma kwa kuhifadhi tu, mtu anakaa anasoma, au kwa njia ya qiyamu laili, kusimama usiku. Kila alichokipokea kutoka kwa Bwana Mtume anasoma, kama ana wake zake na watoto wake wanasoma Qur'ani. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita karibu na msikiti, yeye yuko jirani hapo, mara nyingine husikia vumo ambalo linakuwa ni la sauti kubwa kiasi ambacho anakwenda ndani ya msikiti akiwaambia vijana, hebu punguzeni sauti kidogo. Hii imetuonyesha nini ndugu zangu? Namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokitambua kitabu hiki kwamba ni mwongozo pekee kwa mwanadamu na ni nasikhu sharai, na ndiyo kitabu kilichofuta sharia zote zilizopita, au jamii kalimi, ndiyo kilichokusanya maneno yote ya mitume waliotangulia. Kila linalomhusu mwanadamu limezungumzwa katika kitabu hiki.
Ndio Mwenyezi Mungu anakisifu kwamba ni tibyana likulli shay, ni kipambanuzi cha kila kitu. Au aya nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama faratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika mambo yanayomhusu mwanadamu ila yamo ndani ya kitabu hiki. Ndugu zangu katika imani, walio wengi katika Waislamu leo kwa sababu ya kutokisoma kitabu hiki na kutokuzingatia kulikowapelekea kushindwa kukifuata kitabu hiki, wamejichagulia miongozo mingine badala ya Qur'ani, na matokeo yake kuiacha Qur'ani kumewafanya Waislamu wamekuwa asfala safilin, wamekuwa chini kuliko waliokuwa.